Karibuni jamani. Naona mmekuja muda mwafaka.
Asante.
Basi ndugu zangu, yale nilikuwa nakwambieni yale yametimia. Katika kuarabata kwa mkonti, sasa nimefika. Nimefika sehemu nikasema sasa basi mambo yamenifika hapa. Nimesemaje?
Mambo yamenifika hapa.
Yamenifika hapa. Naam. Kwa sababu ni mtoto niliyompata, nimepata mtoto wa kidigo, mtoto kindakindaki, mtoto oh!
Wewe. Digo hilo.
Mtoto la kidigo hilo. Mtoto huyu jinsi alivyo, kwanza uzuri wake akalia kibao cha mbuzi bwana. Mtoto akalia kibao cha mbuzi bwana, ana vijimbo vyake mwenyewe. Naomba kufuta.
Pate.
Mtoto huyu anakaa mwita, anakuna nazi mtoto. Mnajua anachokifanya? Utamsikia kwamba anamtia tumboni. Chizi akiona jalala ujue ametajirika. Kumbe chizi anamzunia. Sasa hiyo nimekaa na mama, nimekaa na baba. Mtoto kaleta samaki kimeiva kichwa, mkia pupatika. Kona leo nimefika. Mungu nipe.
Tatu la kidigo hilo.
Tatu la kidigo hilo.
Ana hatari sana wewe.
Mtoto wa kidigo mtoto. Sasa mtoto na masiara wakati wa kulala akubembeleza na shuka sijui kuka.
Jamani wifi.
Chombo kachamchebwe de bei.
Asante.
Mumeona mtoto? Mmeiona pini Na nyie geukeni huku.
Nimepata mke mzuri. Pale mtu akikuibia lazima umloge.
Mtalogwa.
Shemeji pale mtu akikuchukulia lazima mloge.
Sio tutamloga mtoto nimemtega sasa hivi. Ile halo unaanza kulimwaga uno mwenye mwana naibu unamwacha. Hiyo tisa hiyo. Hiyo tisa mtoto. Mtoto ana makuu, mtoto mdogo mdogo, mtoto kindakindaki, mtoto anapika madabidabi, mafishifinga, mavibogozi na vipodozi, mahambaga yale, masoseji, masoseji,
Wewe masandwich.
Makate nimechuma, niko nachuma bupu tu kutwa silali. Lakini sasa hata nikilala napigwa. Afu sipigwi nashuka miamka, amka a. Baba.
Aya. Za kidigo huyo.
Mtoto kidigo. Mtoto huyo sifa zake zote jikoni. Mtoto akikaa jikoni huyo bwana. Mtoto akikaa jikoni huyo. Hivyo nina mpangaji mmoja nimempa notice japokuwa nyumba sio yangu. Nimemwambia ama. Wote tumepanga kitu nimemwambia ama. Asante mtoto, mashallah.
Jamani. Karibu jamani.
Unamuona mtoto huyo? Mashallah. Sasa huo mchuzi haujapauka hapo. Futa kede kede. Uzuri wake lo, unywa fugufugu sio moto kama unafukuzwa. Nakuja mke wangu. Nakuja jamani, kidogo nimeitwa. Jamani, endeleeni. Kwa niaba yake nasema karibuni. Mama Laksha.
Kapata mke. Angalau songeze mchuzi hapa na maji.
Haya. Tuendelee jali. Mbona mmesimama? Tuendeleeni. Mmeuona mkono wewe? Mtoto anapogeuza mmemwona? Huyo chakula ageuzagi kama anapigana na mtu kakaba, anageuza hivi tu. Hata kilo 15. Endeleeni. Msikae nyuma nyuma kama vitabu vya mkasi bwana.
Mtoto huyu.
Mdigo unajua kupika Mdigo.
Mtoto wa Kidigo huyu sijamwokota. Milioni 3.5 mali tu hiyo. Mama, kwa sababu yeye mwenyewe alipofanya ya mambo alikuwa anajua kabisa kwamba mimi nimeolewa, wajibu wake anajua, kwa sababu sana nilijua mimi nani katika mambo yote kwa kabati kabisa. Mama Jackson! Mama Jackson! Haraka. Nini unafanya mke wangu? Nini unafanya? Nini unafanya?
Mkono umenitoka.
Umekutoka nini? Unajua kabisa mimi mumeo nakula chumvi kama bahari. Utawekaje vitu kama hivi simple? Kalete chumvi paketi moja tuje kuongeza hapo. Samahani sana mke wangu. Asante sana. Nimesemaje hapo?
Alete chumvi.
Chumvi paketi moja tuje kuongeza. Basi ndio hivyo. Basi mambo kama haya ndio hivyo kwenye sikukuu, kwenye harusi, wanamchukua katika mahoteli makubwa makubwa mambo kama haya.
Anajua.
Asante mke wangu.
Anajua.
Asante. Tatu la Kidigo hilo. Umeniangusha leo. Unajua. Tuendeleeni. Continue. Tuongeze madini joto kitu muhimu sana katika maisha kwa sababu haya hospitali unaambiwa ule. Tuendeleeni jamani. Vipi? Madini joto haya.
Shemeji, asante kwa chakula.
Na nyinyi pia. Asante kwa ushirikiano wenu.
Kweli.
Mtoto wa Kidigo wewe, umeniweza mke wangu. Ndugu zangu kuleni. Naniua. Mtoto wangu kuleni.
Shemeji, asante kwa chakula.
Na nyinyi pia. Asante kwa ushirikiano wenu. Kula tu.
Kwa hiyo hapa ndio kidogo eh.
Asante, ite tarajia wifi. Haya.
Haya bwana.
Mtoto wa Kidigo huyo.
Asante, mtamu sana.
Shemeji, shemeji kiboko.
Anajua.
Kiboko.
Amning'ang'u lakini.
Ah! Kiboko. Anajua huyo. Kwa ndio hivyo. Asante bwana. Shukrani. Asante.
Mama Jackson!
Kudada
Mama Jackson!
Abe.
Njoo, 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 njoo. Mama Jackson, mke wangu umeniua mke wangu.
Nini mume wangu?
Chumvi kama bahari.
Nilijua tu mume wangu bahati mbaya.
Mke kama hivi mke wangu.
Karibuni.
Za asubuhi.
Za asubuhi.
Asante kweli.
Za asubuhi.
Salama.
Mnajisikiaje? Ngapi ngapi naenda hii?
Ah, kwema. 50?
100.
Mwagona vihi.
Tuonje mjomba.
Hapa huku.
Ayo kwenye kitagata hiyo. Nilitumia sana na begi langu. Wewe unakanu
Oh.
mwarobaini kwa umuhimu.
Wana maneno hawa.
Nimesahau ngapi?
50. 100. Hela yenu tu.
Tuongeze kwa kuonja tu.
Hela kwanza.
Tuko hapa sasa tunasikiza kesi.
Alafu hela yetu mtatugea.
Ndio sijali.
Aletege kwanza kabisa bwana wewe.
Utanidai twende hapo mbele.
Karibu. Karibu.
Asante.
Karibu.
Nini baba?
Hiko ni kipande cha thamani.
Kipande cha thamani? Lakini sisi tunahitaji hela. Hii haitumiki.
Haitumiki ama wewe hauitumii. Hiki ni kitumbua. Kitumbua hiki kimepikwa kwa punje za mchele. Mchele huu umetokana na mpunga. Mpunga ambao ulilimwa na mkulima kwa kuingizwa mbegu katika tundu za ardhi. Je, mnaweza kuniambia mbegu hizi mkulima alizipata wapi?
Hata hatujui.
Sasa ya nini kushupalia vitu msivyovijua? Amini amini nawaambieni, aliomea kufa kutokomea, msingi kuhonga, faida kulewea. Kushupalia vitu msivyovijua ni sawa na kutaka kuingiza vocha katika simu kabla ya kuikwangua. Jichunguzeni.
Huyu mteja mbona mpya huyu?
Ana waajabu.
Sasa hii hela mimi nitaitumia wapi? Nitaenda kununua chenga.
Kutabasamu kila wakati mnapokuwa karibu nami huwa mnanipa simanzi na uchungu moyoni. Naona wengine mnatabasamu la kondoo, hata sijui mna maana gani. Heri ya yule aliyekasirika kabisa, maana nimejua moja kuwa haniamini kwa yangu kampani. Kwa nini mna wasiwasi kama mtu mzima anayeogea nje?
Yes, naziona.
Je, kuna mtu yeyote kati yenu hawezaye kuvua soksi wakati viatu vingali kwenye mguu? Enyi kizazi cha nywele, kiduku, kipanki, rasta na midevu, acheni unafiki.
Asante.
Mtaolewa.
Samahani bwana.
Tumetembea vya kutosha, tumesaga na jua, tumekutana na vumbi, nasikia koo limenikauka. Hivyo nawaagiza mkafate maji. Mtapita njia hii, mtapandisha mlima, halafu mtateremsha, mtakunja kushoto, halafu mtapandisha tena, halafu mtateremsha. Huko upande wa kulia mtaona makazi ya watu. Nendeni mnifuatie maji ya kunywa.
Sijui ndo hapa. Hii ni nyumba inaona.
Najua ni hatari.
Twende tukajaribu.
Karibuni. Karibuni, karibuni.
Asante.
Haya, Mzee mmemwacha wapi?
Katutuma maji.
Mamaji.
Maji.
Yuko kule chini ya mti kasema ana kiu sana, kwa hiyo anataka maji.
Maji mmepata, lakini wanangu subiri nimle kabisa chakula.
Ah, chakula.
Chakula ndio wanangu.
Sawa, tuna tija.
Tumetumwa maji.
Tumetumwa maji bwana.
Ni nyingi bana, kantu jamani.
Ah.
Utapigwa.
Kakaa sijui.
Ndio.
Karibu. Karibu, karibu.
Mema. Wewe.
Haya wanangu maji.
Kwa watu.
Tukana hapa sisi ngedere.
Maoni yako. Una haraka. Kwa watu.
Kanta jamani.
Utapigwa. Kabisa hivi.
Jitahidi kweli mama yake. Tana chumvi.
Tumetumwa maji jamani, lakini tusisahau hivyo. Oho.
Niacho.
Kula.
Mama, kuna makoko.
Yapo.
Nataka na makoko.
Maisha hapa. Anza hapo. Nipe nitakula peke yangu hapa.
Ah.
Mama yako jana kampiga picha jana.
Nani?
Mama yako.
Kama unachimba chumvi
Asante.
tu
Jamani.
nakusemea
Kateme.
utapigwa na wenyewe.
Umeisha.
Maliza na huo.
Na daki. Sasa maji na miaka maji moja, natoa chakula mbili eh. Na chakula na halafu.
Weka chini, tabia mbaya.
Nani baba na nani? Samahani, nitakupiga, samahani samahani.
Si tayari tuondokeni.
Karibu mume wangu.
Nani? Kaza kaza.
Mume wangu. Kwani si ndio wageni waliokuja kuoa?
Nacho mtamu kimaisha.
Chukueni maji tuondoke.
Alikuwa wapi pale?
Tuondoke.
Alikuwa wapi? Lakini nani?
Na tuondoke na. Asante mama. Tunashukuru.
Tibini bana, imevingia.
Unaona?
Vipi? Nini?
Twende bwana, tunachelewa nyanyuka.
Jamani, mimi mwenzenu nimevimbilwa, niacheni.
Kwa hiyo tufanye nini sasa?
Niacheni basi kidogo chakula kidogo kipumzike.
Twende, tunachelewa. Twende.
Mwenzako unanizingua nini?
Sikilizeni basi, sikilizeni. Kaninunulieni basi miogo mitatu na sambusa 4.
Alafu
Nipunguze ishibe.
kama umeonga katika mgongo wa punda tuondoke.
Bwana mtondoke, tunachelewa.
Sasa mwenzenu nimevimbilwa jamani.
Inuka twende.
Nyanyuka bwana, vipi?
Adoa, inuka twende. Twende. Haya hapa maji.
Sogea.
Kututuma kote kule unanawa.
Ay. Bakisha kunywa. Mwenyewe alivyoamua. Tafadhali.
Maji haya yamenipa steam. Naona sasa umefika ule wakati wa kuchanga ili tutoe hiko kitu cha nature.
Kitu cha nature?
Ndo nini kitu cha nature?
Namaanisha ugali.
Sawa. Tutangitane tu.
Basi mimi nina 400.
Mimi nitapika na kuosha vyombo.
Hii hapa nitaenda kukata kuni, nitakata kachumbari.
Mimi nina shilingi 50.
Ha. Mimi nilizania unatoa wewe.
Hauna tayari.